Naam, mtazamaji, huku gwaride likitoka uwanjani na hicho kibanda hapa unachoona kimeandaliwa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni miongoni mwa maonesho pamoja na hizi helikopta mbili zitajumuika katika za kijeshi, zitajumuika katika maonesho ya maalumu ya vifaa vya kijeshi pamoja na zana za kivita. Basi kaa tayari kuangalia maonesho hayo kutoka kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais,
Helikopta. Mheshimiwa Rais, onesho linalofuata ni la kikundi cha Commandos, ambapo kwa maelezo kuna askari mmoja alishikiliwa mateka alipokuwa katika jukumu. Baada ya kutokuonekana kwake kwa kipindi kirefu, ikaagizwa doria ya uchunguzi ili kuweza kugundua mahali aliposhikiliwa. Ndipo hapo kikaagizwa kikundi maalum kwa ajili ya kwenda kumwokoa mwenzao. Mheshimiwa Rais, kibanda kile unachokiona upande wa kaskazini mwa goli ni mfano wa jengo ambalo askari huyo ameshikiliwa mateka. Vikundi vitaingia kwa njia mbili, kwa njia ya helikopta na kwa njia ya gari. Watakao kuja kwa njia ya helikopta watarapel na baadaye wataondoka kwa njia ya extraction. Watakao kuja kwa miguu watakuja kwa gari na kisha wataondoka kwa gari. Mheshimiwa Rais, huyo unayemuona akizunguka katika hilo jengo ni mmoja kati ya kikundi cha adui ambacho kimemshikilia mateka askari huyo. Ndege hizo helikopta mbili unazoziona Mheshimiwa Rais ndizo ambazo zimekuja kufanya rescue kwa ajili ya kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika hapo kinaitwa rappelling. Kikundi cha commandos wana rappel tayari kwa ajili ya kwenda kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Wakati huo huo, kikundi ambacho kimekuja kwa magari kinaungana nao kwa ajili ya kwenda kuungana kuongeza nguvu kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Mheshimiwa Rais, helikopta ile unayoiona kule juu zaidi ni helikopta ambayo inafanya security perimeter, ambapo ipo tayari kutoa msaada endapo kikundi cha adui kitataka kujaribu kuongeza nguvu. Na helikopta hii inayofanya hovering hapa chini inatoa msaada wa mapigo kuhakikisha kwamba hakuna adui yeyote ambaye anajaribu kutoka katika eneo la jukumu. Askari yule ambaye umemwona amedondoka pale amepigwa na sniper. Sniper huwa anakaa kuanzia kilomita 1 mpaka kilomita 2 kulingana na eneo la jukumu lilipo. Ushikaji wa silaha waliotumia leo ni low ready, na hii ni kutokana na kwamba eneo hili lina msongamano wa watu wengi sana. Askari hao ambao wamekaa nje ya jengo, wao wanatoa ulinzi endapo kuna adui yeyote anataka kujaribu kuja kufanya mashambulio katika kikundi ambacho kinafanya jukumu ndani ya jengo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona helikopta hiyo, pilot akifanya manuva anaendelea kutoa msaada kuhakikisha kwamba hakuna kikundi chochote cha adui kinasogea katika eneo letu. Vivyo hivyo helikopta ile iliyoko juu zaidi inafanya perimeter security. Mheshimiwa Rais, tayari kikundi cha commandos kimefanikiwa kumwokoa mwenzao salama aliyekuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wapo tayari kwa ajili ya extraction. Wanatembea mwendo wa utayari kuhakikisha kwamba hakuna anayedhurika kati yao. Vikundi vinaendelea kufanya ulinzi wakati wakijiandaa na extraction.
Mheshimiwa Rais, hiyo kamba unayoiona inaitwa extraction rope. Ina uwezo wa kubeba kuanzia tani 2 mpaka 3, na kwa uwezo wa helikopta ilionao ina uwezo wa kunyanyua mpaka tani 7. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba kikundi chote cha commandos kimejihuku vizuri tayari kwa ajili ya extraction. Na mara baada ya dispatcher kuconfirm kwamba kikundi kipo tayari, ndipo pilot ataondoa kikundi katika eneo la jukumu. Mkuu wa kikundi ameconfirm kwamba wako tayari, hivyo pilot anafanya extraction. Yule unayemuona amevalia kiraia ndiye yule askari ambaye alikuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wanaondoka naye kuhakikisha yupo salama na kwenda kuangalia afya yake zaidi. Mheshimiwa Rais, kitendo hicho kinachofanyika hapo ndio kinaitwa extraction, na helikopta hiyo ina uwezo wa kuwabeba kutokea hapa mpaka hata Kizimkazi ama kisiwani Pemba bila wasiwasi wowote. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onesho la commandos. Asante.
ZBC na wa TBC pamoja na Hamisi na Fatma, bila shaka mmeweza kujionea hilo onyesho la majeshi ambapo tumeona jinsi gani askari alivyoweza kuokolewa.
Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni maonyesho maalum ya baadhi ya vifaa vya kijeshi na zana za kivita zinazotumiwa na majeshi ya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu yao. Kwa heshima na taadhima, ninaomba Mheshimiwa Rais uyapokee.
Jingine, lakini kabla ya hilo linalofuata, mnaliona mnalizungumziaje? Naona gari tayari imeshaingia uwanjani kuweza kuonesha onyesho hilo jingine linalofuata.
Niseme tu Fatuma pamoja na Asha Haji ni moja kati ya onesho ambalo kwa kweli wananchi wengi sana wamelifurahia hapa na limeonyesha kwa kweli sasa tuko tayari kwa ajili ya mapambano, na ukijaribu kuangalia kwa haraka sana hata viongozi wetu na washuhudia hapo, na wao pia kwa kweli wamefurahi kuona tukio hili la kijeshi linaonekana kwamba limefana, na hususan zaidi katika kuweza kuwa utayari wa majeshi yetu haya ya ulinzi na usalama.
Kwa hiyo maadui wakae kando, wasije wakaichezea amani ya Tanzania.
Naam, hilo ndio unaweza ukasema hivyo, na vilevile wanajeshi hawa wameonyesha umahiri wa hali ya juu katika kazi yao na tukio lile la, kwa hiyo ni umbali gani wataning'inia kwenye kamba mpaka watakapofika kituo ambacho wanatakiwa kushushwa?
Unaweza ukapiga hesabu kwa haraka haraka, inaweza ikafika futi 10,000 kutoka usawa wa bahari. Inaweza sasa piga vuta picha umbali wa futi 10,000 inakuwaje? Ni mbali sana.
Hao ndio wanajeshi.
Na hizo ni gari maalumu hizo ambazo zita
Mheshimiwa Rais, gari la deraya linalopita linalokaribia eneo jukwaa kuu linaitwa Armored Personnel Carriers. Gari hili limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kubeba askari wakati wa vita. Askari akiwa ndani ya hilo gari ana uwezo wa kujilinda dhidi ya silaha ndogo za adui pamoja na mizinga. Gari hili pia lina uwezo wa kutembea likiwa limepigwa risasi tairi yake zaidi ya kilomita 100. Lakini pia lina uzito wa tani 16. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa uwezo wa mapigo, gari hili linatumia silaha za aina mbili, 12.7 mm anti-aircraft machine gun na 7.62 mm coaxial machine gun ambazo zina uwezo wa kupiga adui manually na umeme. Pia lina uwezo wa kuvuka katika vikwazo kama mito na mabwaya. Wakati wa mapigo, turret ina uwezo wa kuzunguka nyuzi 360 na silaha ina uwezo wa kupiga nyuzi 90.
Mheshimiwa Rais, gari linalofuata hivi sasa kwa majina linaitwa Bavua Machine 21. Mzinga huu una mitutu 40 na una uwezo wa kupiga mabomu 40 kwa sekunde 20. Hupiga adui ambao wametawanyika, magari ya deraya, kuvunja madaraja, ngome ya adui na kadhalika. Linapiga hadi umbali wa kilomita 21. Vile vile Mheshimiwa Rais, gari hili lina uwezo wa kupita kwenye mito au bwawa lenye kina cha maji cha futi 7. Mheshimiwa Rais, yanayopita mbele yako hivi sasa ni baadhi ya magari yanayotumika kwa usafiri wa majeshi yetu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, kikundi kinachopita mbele yako sasa ni Quick Reaction Force ambacho hutumika kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka pale kinapokuwa kinahitajika. Mheshimiwa Rais, gari linalopita mbele yako hilo ambalo linamwaga maji linatoka Jeshi la Polisi, maarufu kwa jina la Washawasha. Gari hili hutumika kwa kuondoa vizuizi barabarani na kutawanya mikusanyiko isiyo halali. Vile vile hutumika kwa ajili ya kuzimia moto. Mheshimiwa Rais, magari yanayofuata aina ya Ashok Leyland maarufu kwa jina ya Gwaruda hutumika kwa ajili ya kusafirisha askari wakati wa kwenda kutekeleza majukumu yao. Magari haya yakiwa yamewekwa silaha aina ya 12 mm. Mheshimiwa Rais, zinazopita sasa ni zana zinazotumikwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Inayopita mbele yako hivi sasa ni gari linalotumiwa na askari katika kutekeleza majukumu yao, na gari hii inakokota mzinga 12.7 mm. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni manuari ya kivita ikiwa na mizinga ya aina ya 25 mm anti-aircraft ambayo hutumika kupiga adui wa majini, angani na nchi kavu.